Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Siku ya leo nakuletea somo iliyo makini. Siku ya leo tunataka tuangalie sababu na aina ya erection pamoja na changamoto zake, yaani causes and the types of erection disorders. Yaani tunapoongelea erection tunaongelea ugumu wa ume, ume kuwa mgumu wakati wa tendo la ndoa, ume kuwa mgumu na kuweza kupenya katika uke la mwanamke. Leo utajua kwamba kwa nini ume wako unakuwa legelege, kwa nini ume wako hauwi imara, kwa nini misuli haikazi, kwa nini mishipa haipeleki damu jinsi inavyotakiwa kwenye ume ili ume uweze kusimama ngingingi. Matatizo ya erection au ume kuwa mgumu inaweza ikasababishwa na mambo mengi, lakini kuna sababu zile za kifiziko za moja kwa moja, lakini pia kuna zile sababu za kisaikolojia ambayo inaweza ikapeleka tatizo hili. Sababu namba moja ambayo inaweza ikapelekea tatizo la erection au ume kutokuwa imara kama peni ni pamoja na libido kuwa chini, tunasema decrease in libido. Tunapoongelea libido tunamaanisha ashiki au hamu ile ambayo tumewahi kuongelea kwenye video zilizopita, ile hamu, ashiki, utayari katika tendo la ndoa. Sasa mtu anapokosa ashiki au msisimko mzuri au hamu katika tendo la ndoa, hii itapelekea ume kuwa regerege, kwa sababu hayuko tayari, hakuna utayari ambayo inamwezesha yeye kuendelea na tendo hilo. Kwa hivyo hiki inaweza ikafanya ume siweze kukaza, hatimaye kupenya katika uke la mwanamke. Lakini sababu namba mbili ni pamoja na kesi ambazo zinatokea au kupata ajali kwenye system ya neva, katika mfumo wa neva, central nervous system. Kama unavyojua, tendo la ndoa huanzia mbali, mfumo wa neva huhusika katika tendo la ndoa moja kwa moja. Mfano wa ajali ambazo zinaweza ikatokea kwenye system ya neva za fahamu ni pamoja na kuparalyze ambayo inatokana na thrombosis kwenye brain nerves au kwenye mishipa ya fahamu baada ya kuwepo blood clots na vitu vya namna hiyo. Ndio maana tunakataza ulaji wa chumvi kupita kiasi. Kwa hivyo basi hii paralysis inapotokea mara nyingi mawasiliano katika, hii inaweza ikapelekea msisimko kutotokea na uume kutokaza jinsi inavyotakiwa. Na kingine pamoja na matatizo ya medulla traumatism, lakini pia kuna matatizo ya inflammation, hizo vimbe mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea kwenye system ya nerves. Hivi vyote vinaweza vikapelekea erection kuwa hafifu au kuwa mdogo, na hatimaye mwanaume huyu kutoweza kuachieve au kufanikisha tendo la ndoa. Nyingine ni pamoja na intoxication. Tunapoongelea intoxication inajumuisha madawa ya kulevya au vile vitu ambavyo tunapotumia vinatuongeza sumu na kufanya connection au mawasiliano kupungua katika mfumo wa mwili wa binadamu. Mfano madawa hayo ni pamoja na cocaine, heroin, tumbaku, pia kuna kofi au kahawa. Pia hatujasahau sigara, cigarette sio nzuri kabisa. Lakini hata pia vile vinywaji, zile stimulating beverages ambazo zina msukumo mkubwa wa damu kwenye mishipa ya moyo, unaona hizo huweza kupelekea matatizo kama hizo jamii za energy, sijui Red Bull na kadhalika. Lakini pia matumizi ya madawa kwa kupita kiasi, kutumia sana madawa kwa muda mrefu inapelekea usugu kwenye mishipa na kadhalika. Kwa mfano dawa kama Njoi, Viagra na vitu kama hivyo, unaona hivi vyote huweza kupelekea usugu na mtu asiweze kupata erect. Sababu nyingine ni pamoja na kesi ambazo hutokana na diabetic au kisukari. Kama tunavyojua, ugonjwa wa sukari pia huweza kupoteza au kuafifisha mawasiliano kwenye nerves, na hii inaweza ikapelekea hali fulani ya uhafifu wa erect katika ume, pamoja na magonjwa ya gout. Gout. Hizi gout pia inaweza ikapelekea tatizo la erect kuwa hafifu na ume kutoweza. Na pointi nyingine muhimu sana, ndugu mtazamaji, ni pamoja na ajali au injuries ambazo huweza kutokea kwenye system ya endocrines au mfumo wa tezi mbalimbali, mfano kwenye tezi ya pituitary gland ambayo ni tezi kuu ambayo inaongoza tezi zingine katika mwili wa binadamu, hizo hormone stimulation nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kama pituitary gland itapata shida kwa namna moja au nyingine, itapelekea erect au uume kutoweza kukaza vizuri wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia kuna hizo thyroids, kwa sababu kwenye tendo la ndoa kuna connection kabla ya ume kuweza kusimama.
Kuna msururu mrefu sana, siku moja tutakuja kuangalia, sio kitu cha kawaida kinatokea tu, unaona. Ndio maana changamoto zinaweza kuwa nyingi kwa mwanaume, unaona. Kwa hivyo kuna msururu, kuna mawasiliano isiyokuwa ya kawaida, neva za fahamu kwenye tezi ya pituitary, system ya mishipa damu, yani kuna msururu mpaka ume kuja kusimama, inachukua muda fulani, ni complicated, ni mfumo tata sana kwa mwanaume. Sababu zingine ni pamoja na mfumo wa ulaji, yani eating style, uzito mkubwa, yani obesity na kadhalika, au mwili ukiwa na uzito kupita kiasi, pamoja na ongezeko la mafuta katika mwili wa binadamu na kutofanya mazoezi huweza kupelekea swala zima la erection, ume kutoweza kukaza kama peni yani. Kwa hivyo inatakiwa mwanaume ufanye mazoezi na ule vyakula ambavyo vinaweza vikakuboresha zaidi kuliko vyakula ambavyo vitakuumiza zaidi.